Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, falquran min a'zami alkutubi almunazzal. Qur'ani ni katika vitabu vitukufu ambavyo vimeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema katika Qur'an, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Qur'ani ubainifu wake, tumebainisha vitu vyote katika Qur'ani. Miongoni mwa vitu ambavyo Qur'ani imebainisha ni baadhi ya elimu ambazo zipo katika kipindi chetu hivi. Kwa mfano, elimu ya nyota, elimu ya falak, watu wa nyota, mfano maastronomer wale ambao wanaosomea masala kujua madarul kaukab inakuwaje, maswala ya sayari kuzunguka katika orbit zake zile, na vitu vingi ambavyo viko kule mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala amevizungumzia katika surati Yasini, kwa mfano akizungumzia mzunguko wa mwezi na jua, labda akisema wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun, katika aya ya surati Yasin aya 37. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kal'urjuni al-qadim lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Miongoni mwa aya zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni usiku, tunauvua usiku kuingiza mchana. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema yatlubuhu hafitha, yani usiku unaotafuta mchana haraka haraka, au mchana unaotafuta usiku kwa haraka haraka, yani kikitoka kimoja kinaingia kingine, kutoka usiku unaingia mchana. Aya nyingi za Qur'ani zikizungumzia namna hiyo, aya za Sura Al-Furqan na aya nyinginezo zikizungumzia hivyo. Kadhalika akasema washamsu tajri li mustaqarri laha, jua linakwenda katika mzunguko wake ye mwenyewe, kama jua lilikuwa na mzunguko wake linazunguka. Walqamara kadhalika qaddarnahu manazila, na mwezi vile vile tumeukadiria kuwa na mashukio, uwe na mashukio ya mwezi manazil, ili watu waweze kufahamu idadi ya masiku, kama Allah alivyozungumza katika Suratul Baqara, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza watu wako kuhusiana na mwezi, mbona unaanza mdogo mdogo kisha unakuja unakuwa nusu, unakuja unakuwa mkubwa kamili. Allah akamwambia Mtume, qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, sema kubadilika kwa miezi hiyo ambayo mnaiona ni ili watu waweze kufahamu, hiya mawaqitu linnasi, kutambua nyakati za watu, wal hajj, na watu waweze kutekeleza ibada ya haji. Wal qamara qaddarnahu manazila, Allah anasema katika surati Yasin, mwezi tumeujalia kuwa na mashukio yake, hatta aada kalurjuni alqadim, mpaka ukarudi kuwa kama vile karara lilikuwa la zamani, manake kurudi katika ile shakli yake ya kuonekana kama vile mdogo mdogo, kama vile mwezi mwandamo. Kisha Allah akasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, jua halitakikani kulidiriki mwezi, yani jua halitakikani kuudiriki mwezi, jua lisije kukutana na mwezi katika mzunguko, katika orbit ile, jua lisikutane na mwezi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, wala hautakikani usiku kuutangulia mchana. Yani maana yake mchana ndio unaanza kisha usiku unafuata. Hii ni katika mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wa kullun fi falakin yasbahun, yani wa kullun min ash-shamsi wal qamar wa kullun min al-ajram, zote katika sayari jua na mwezi, fi falakin yasbahun, katika tabaka la hewa, katika orbit hiyo vinaelea huko juu. Kwa hiyo hii ni moja katika alama zinazoonyesha elimu, labda mfano tujue, tuseme elimu labda elimu ya jiografia, au tuseme ni elimu ya masala ya anga, ni katika elimu ambazo zimezungumziwa katika Qur'an. Kadhalika katika surati Fatir, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza elimu ya matabaka ya ardhi. Elimu ya matabaka ya ardhi, miamba ile ya ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika surat Fatir. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ambayo iko kabla ya surati Yasin, aya nambari 27 na 28. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun. Naona, na katika milima kuna judad, kuna ile miamba, bidhun mieupe, wa humrun, na miamba miekundu, mukhtalifun alwanuha, naona ambao Rangi zake ni tofauti tofauti. Madini, miamba kutoa madini. Wa gharabibu sud, na kuna miamba mingine na rangi nyeusi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia elimu ya miamba. Kadhalika amezungumzia elimu ya uzazi katika Qur'ani, masuala ya reproduction na elimu nyinginezo. Lakini leo napenda nizungumzie katika kipengele hiki ambacho nimependa kuzungumzia, nizungumzie elimu ya vyombo vya usafiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa bishara yake. Katika bishara ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitoa katika Qur'ani ni bishara elimu ya vyombo vya usafiri. Tukianza katika Suratu Nahli ambao wanachuoni wanasema kwamba ni Suratu Ni'am. Hii sura imeashiria vyombo vya usafiri ambavyo wanadamu wanavitumia, na kulingana kipindi kile ambapo Qur'ani inateremka miaka takriban 1441 iliyopita, ilikuwa hakuna vyombo vya usafiri ambavyo tunavitumia sisi. Kulikuwa na usafiri wa wanyama kama vile ngamia, punda, nyumbu, farasi, ndio wanyama ambao walikuwa wanatumika kipindi kile. Kwa hiyo Qur'ani ikateremka kuwazungumzisha wale watu wa kipindi kile kulingana na vyombo vya usafiri ambavyo vinapatikana kipindi kile. Allah akianza kuzungumzia katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia waja wake, angalia katika Suratu Nahli, sura Nahli aya nambari 5, akasema wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, na wanyama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa ajili yenu nyinyi. Katika hao wanyama nyinyi mnapata joto joto na manafiu mengine na manufaa mengine kutoka kwa wanyama. Wa minha ta'kulun, na miongoni mwa wanyama mnakula. And dif'un, kwa maana mtatumia zile sufi zake kutengeneza labda makoti na mablangeti ili iweze kuwapatia joto joto katika ule msimu wa baridi. Kadhalika Allah anasema katika aya ya 6, walakum fiha jamalun, nyinyi mnapata kitulizo katika hao wanyama, mnajisikia raha, kuna uzuri mnaupata kutoka katika hao wanyama. Hina turihuna wa hina tasrahun, pindi mnapowatoa kupeleka malishani na pindi wanaporudi. Yani mtu anapokuwa anafungulia zizi lake kuwapeleka wanyama malishani, huwa kuna jamal, kuna kivutio, kuna kama pambo kwa wale wanyama anavyowatoa kwenda katika malisha na pindi wanaporudi. Akasema Allah namba 7, watahmilu athqalakum, na hao wanyama mlokuwa nao wanabeba mizigo yenu, ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus, wanabebieni mizigo yenu kwenda katika miji ambao kama isingekuwa hawa wanyama msingeweza kufikisha hiyo mizigo yenu katika hiyo miji isipokuwa kwa tabu ya nafsi zenu. Yani mngezipa tabu nafsi zenu ili muweze kufikisha hiyo mizigo. Illa bishiqqil anfus inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu ni mpole tena ni mwenye kuwarehemu. Akasema aya nambari 7, wal khayla, yani Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbieni farasi, wal bighala jamu baghl, nyumbu, walhamira, amekuumbieni na punda, litarkabuha, ili muweze kuwapanda wanyama hao, wazinatan, lakini pia amewaumbieni kuwa ni mapambo kwenu nyinyi. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba vingine ambavyo hamvijui. Wanachuoni wa tafsiri katika kipengele hiki cha kusema wayakhluqu ma la ta'lamun, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala amewahutubishia kwamba anaumba vingine ambavyo hamvijui katika aidha katika wanyama ambao watakuja kupandwa au watakuja kuwa na sura nyingine ambayo nyinyi sasa hivi hamuijui. Anawahutubia kipindi kile ambacho wahi umeteremka. Wayakhluqu ma la ta'lamun, vitu ambavyo vimetokea katika zama zetu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameumba sababu na vile visababishi. Kwa hiyo tunasema labda kwa mfano magari na mameli na mandege Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah amemuumba mwanadamu ambaye amevitengeneza vile vitu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, khalaqa al-asbab wal musabbibat. Ndio maana tunasema kwamba meli nini ametengeneza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndio amemuumba yule binadamu ambaye ni sababu ya kutengeneza vile vitu. Kwa hiyo wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba vitu vingine ambavyo nyinyi hamvijui, hajaviona sasa hivi nyinyi katika kipindi hiki chenu. Ana khitabu ni wale watu ambao zama za wahi vilikuwa inateremka, wayakhluqu ma la ta'lamun. Na sasa hivi sisi tunaona vitu ambavyo vimetengenezwa katika vyombo vya usafiri. Hakuna punda kutumika katika njia ya usafiri, labda maeneo ya vijijini mbali wanatumika hivyo, na maeneo mengine ambapo labda watu hawana uwezo wa kumiliki vyombo vya usafiri, lakini yani fi'lan vyombo vya usafiri vimetokea bora ambavyo kipindi kile havikuwepo. Ingawaje sasa hivi wanyama ambao walizungumziwa kipindi kile walikuwepo, lakini ile wayakhluqu ma la ta'lamun, anaumba vingine ambavyo nyinyi hamvijui, sasa hivi imetokea. Yani kiasi kwamba kama atachukuliwa mtu wa kipindi kile atafufuliwa sasa hivi, atashangaa na atathibitisha ile wayakhluqu ma la ta'lamun.
Lakini tukienda katika surati Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 41 na aya nambari 42 anazungumza kuonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na upwekeshwaji wake, kutakiwa kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, waja wake wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa ayatul lahum, aya 41, wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhuni wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriqahum fala sarikha lahum wala yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Wa ayatul lahum, na miongoni mwa alama kwao wao za kuonyesha kwamba Allah ni mmoja, anna hamalna dhurriyatahum fil fulki almashhun, kwamba sisi tumebeba vizazi vyao katika safina lililosheheni. Tafsiri anachoonyesha kwamba alfulku almashhun huna safinatu Nuh, safina ya Nuh alayhi salatu wassalam ndio fulku almashhun inakusudiwa hapa. Alfulku almashhun ambayo imekusudiwa hapa kwa mujibu wa kauli za wanachuoni ni safina ya Nuh alayhi salatu wassalam. Anna hamalna dhurriyatahum fil fulki almashhun, tumewabeba vizazi vyao katika fulku almashhun. Kwa maana Nuh alayhi salatu wassalam aliambiwa achukue katika safina viumbe wawili wawili, pea jike na dume. Kwa tumewabeba vizazi vyao kwa makusudi, inawezekana kwamba wao wakati wapo katika migongo ya baba zao. Hamalna dhurriyatahum fil fulki almashhun, safina lililosheheni wanyama na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ile safina. Lakini wa khalaqna lahum, na tukawaumbia wao na tukaumba kwa ajili yao binadamu, min mithlihi, kutokana na hilo safina la Nuhu, ma yarkabun, vile ambavyo wanavyo vipanda. Wakasema kwamba wafasiri katika aya hii kwamba masafina yote ambayo wanaotengenezwa sasa hivi na majahazi yanayotengenezwa yote sasa hivi ni mfano, ni kopi kutoka katika safina la Nuhu alayhi salatu wassalam, kwa kauli ya Allah aliposema wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, yani min mithlihi, min mithli hadha almarkub, kutoka katika mfano wa hili safina la Nuhu alayhi salatu wassalam, ma yarkabun, kile ambacho wanachokipanda. Lakini vile vile katika tafsiri nyingine inaonyesha kwamba wa khalaqna lahum, tumewaumbia kutokana na mfano wa hawa wanyama ambao walikuwa nao miongoni mwa hivi vipando ambavyo walivyokuwa navyo kipindi hicho, tumewaumbia vingine ambavyo watakavyovipanda hivi bado havijatokea. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, mfano wa hao tutawaletea baadaye vingine ambavyo watakuja kuvipanda. In nasha nughriqahum fala sarikha lahum wala yunqadhun, kama sisi tunataka basi tunawaangamiza wakiwa wamepanda katika majahazi yao na hizo meli zao na hayo masafina yao. Tukitaka sisi tutawaangamiza. Fala sarikha lahum, watakuwa hakuna mtu wa kuwapigia kelele kuja kuwaokoa, wala wao hawataweza kupiga kelele kuita mtu kuja kuwaokoa, wala hum yunqadhun, wala wao hawataweza kuokolewa. Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin, isipokuwa rehma yetu sisi, huruma yetu sisi. Allah anasema akitumia dhamiri ya wingi kuonyesha kwamba ni taadhim na kujitukuza, isipokuwa rahma yetu sisi na huruma yetu sisi kwa wao na kuweza kuwafikisha katika zile safari zao ambazo wao wanakwenda. Kwa hiyo hatuangamizi. Aya hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaumba vitu kama hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kuwepo vitu kama hivi, majahazi kama hayo. Wayakhluqu lahum wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkab, tumewaambia wao kutokana na mfano wa safina la Nuhu. Kwa wale wanachuoni ambao wamesema tafsiri inayokusudiwa hapo ni safina la Nuhu, tumewaambia kutokana na mfano wa safina la Nuhu ma yarkabun, vile ambavyo watakavyokuja kuvipanda. Na sasa hivi tunashuhudia meli tofauti tofauti, meli kubwa kubwa, binadamu wakishindana ujuzi katika kutengeneza vyombo vya usafiri wa majini. Lakini aya nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia vyombo vya majini ni aya ya Suratul Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Ayatul Rahman aya nambari 24, walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lam fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, na ni ya kwake yeye tasarufati zote, jukumu la uendeshaji wa aljawari almunshaatu, safina zinazopita katika bahari, walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lam, na ni ya kwake yeye mamlaka ya kuendesha masafina na majahazi yanayopita baharini, kal a'lam, yakiwa na shepu na maumbile kama vile milima, kal a'lam, kama vile jibal, masafina makubwa makubwa. Nani ambaye anaendesha? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu aljawari almunshaat, yeye ndiyo mwenye hukumu na mamlaka, uwezo wa kuviendesha Hivyo vyombo, masafina hao pamoja na ukubwa wake, kal a'lam, kama vile milima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anaendesha. Fabi ayi ala ya rabbikuma tukadhiban. Sasa ni ipi katika neema za Mola wenu nyinyi wanadamu na majini mnazikadhibisha? Ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala safina hizi majahazi na ukubwa wake wote huo uliokuwa nao, fil bahari, humo baharini, na mawimbi yote, maji yanaweza kubeba kwa chombo cha usafiri, ni ipi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala mnazikadhibisha? Haya ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuyazungumzia katika Qur'ani. Kipindi kile Qur'ani inateremka vilikuwa havijatokea, mambo haya yalikuwa hayajatokea, lakini sasa hivi sisi tunashuhudia ayanan, haijabaki kwa mu'min, kwa Muislamu isipokuwa kusadikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuona kwamba Allah ni kweli katika Qur'ani, hajaacha kitu chochote. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tunanufaika na yale ambayo tunayasikia na kuyafanyia kazi, tunafata mazuri, tunafanyia kazi yalokuwa mazuri. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni katika watu ambao wanatadabbari na kuizingatia Qur'ani, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma qad sami'tum wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khaira wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.